Kwa majina naitwa Neema Kilongola, ni afisa michezo wa Dodoma Jiji, ila niko hapa nimemwakilisha kiongozi wangu katibu tawala wa wilaya ya Dodoma Bi Sabina. Nimekuja hapa kanipa taarifa niwaletee na niwape maelekezo ambayo yeye alitamani kuyaongea, lakini kwa niaba yake nitayaongea mimi. Napenda kwanza kutambua uwepo wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika binafsi ambayo yameona umuhimu wa michezo na kuamua kushirikisha vijana katika michezo, na kutambua fursa, kutambua umuhimu wa afya, kutambua magonjwa ambayo tunaweza kuyaepuka tukifanya mazoezi. Napenda kuwashukuru sana, na sisi kama serikali tutajitahidi kushirikiana na nyie kwa namna yoyote mtakapotuhitaji. Napenda sana nikiona vijana wenzangu wakishiriki michezo. Kama tunavyojua michezo ni ajira, si ndio? Michezo ni nini? Ni ajira. Na nimesikia kuna wengine wanatoka LGTI, naamini ni bado wanafunzi wa shule. Sasa tujitume kwenye michezo, tuwe na nidhamu. Michezo pia ni nidhamu. Tujitume kwenye michezo, tuwe na nidhamu, tutafika mbali.
Sisi ilikuwa ni sehemu pia ya burudani vijana wenzetu, lakini sio tu burudani, kuhakikisha tunatengeneza mahusiano mazuri kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia na baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia na jamii yenyewe ambayo mashirika yasiyo ya kiserikali yanaihudumia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tuna zawadi ndogo ambayo tulikuwa tumeiandaa kwa ajili ya washindi wa nafasi ya kwanza au namba moja, ambayo tulikuwa tumeandaa kwa kitoweo kadogo kama motisha na mambo mengine, lakini madhumuni ni kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wenyewe ambao tunawahudumia. Jamani, kama tulivyoona na Kongo ni baraza na baraza lina watu, watu wenyewe ndio sisi, si ndio? Yeah, kwa hiyo kitoweo hiki mgeni rasmi atawakabidhi kwa washindi wetu, atawakabidhi.
Kwanza tunashukuru kwa bonanza hili, tumeweza kupata changamoto kutoka kwa timu pinzani. Tunawashukuru sana kwa kuweza kutualika. Tunaomba mchukue hii nidhamu tuliionyesha. Najua kama tumeonyesha nidhamu mbaya, tunaomba mtusamehe, lakini tunaomba tuwe mmoja wa wageni wenu kwenye mabonanza yote mnaoanzisha au na mambo mbalimbali. Sisi hapa wote ni vijana, hatuna ajira, haya ndo maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, hata huko mnaweza mkawa mmeona machaka sehemu fulani sehemu fulani, tunaomba Mungu wa kwanza kutuangalia. Pamoja na timu pinzani wenzetu tunawashukuru sana kwa mazoezi mazuri. Tutapata fund mechi nyingine. Asanteni sana.